الوهاب الحمد لله الهادي إلى الطريق الصواب المنقذ من ظلمات الجهل والشك والارتياب، صلى الله عليه وعلى كل الأصحاب ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
فلقد قال القائل: إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, mashekhe, muridi na wote mliohudhuria katika hadhara hii tukufu, mabwana, kama kuna jambo kubwa la kujifunza ni pale ambapo tunapozizungumzia tariqa. Tariqa tunaziona baadhi ya watu kwa kuzifikiria kwamba kazi yao kubwa, na hasa Kadiria, kazi yao kubwa ni kule kukohoa kohoa wanavyoita wao, ijapokuwa haina maana hiyo. Lakini tariqa kama unakwenda mbali zaidi, utaona miongoni mwa kazi kubwa ni ile kazi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu sana alipatapo kusema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ameanza kwa adatu hasrin, kwa wale wanafunzi wenzangu wanayejua, hapa imetumika kasru mausufin ala sifa. Ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza wazi kwamba hakika si vyengine vyovyote vile mtakavyofikiria katika mfumo wa ujio wangu, ila nimetumwa mimi kuja kwenu kwa lengo moja tu la kuja kutimiza maadili mema. Na kama utaitazama tariqa, kazi yake kubwa ni kuja kuwafinyanga finyanga watu waishi katika maadili mema. Wanapokuwa katika mfumo wa maadili, maana yake watakuwa ni watu wazuri katika jamii zao. Wakiwa katika maadili, watakuwa ni watu wazuri kwa Mungu wao. Wakiwa katika maadili, watakuwa na heshima na nidhamu kwa mtume wao. Basi hivyo hivyo safirisha katika maisha mazima, yanapopotea maadili hayo yote yanaharibika. Maneno niliyoyatanguliza, ameniambia dakika 10, mimi hazifiki 10. Mbele ya mashehe siwezi kufikisha dakika hizo. Yawezekana nimetumia mbili, bado mbili namaliza. Katika maelezo niliyoyatanguliza kwamba wanachuoni ilifika wakati waliwatazama watu ambao wao waliweza kudili na maadili mema na kuelewa ujio sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu waliishi mpaka ikafika wakati wakawa jamii inawajua kwamba hawa ni watu wa design gani. Ndio mmoja akasema, inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake wanaojitambua. Waja hawa talaqu dunya wa khafu alfitana, waliacha dunia wakaitaliki tena talaka tatu, talakun bainu, Wakawa hawana mpango nayo. Wakhafu alfitana, waliogopea fitina na misukosuko na mitihani ambayo itawatoa katika mahusiano mema baina yao na Mungu wao. Walizikwepa hizo. Na kwa nini wazikwepe? Nadharu fiha, ilifika wakati walikaa katika kuichungulia dunia, waliichungulia kwa jicho la ndani sana. Baadaye wakagundua kitu, falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipogundua kwamba dunia si mahala pa kuishi milele, basi jaaluha luja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakaifanya dunia ni kama mfano wa mkondo wa maji ambao huwezi kupita mpaka utumie chombo. Sasa wakaona chombo cha kupita katika mkondo wa maji wenye kina kirefu ambao unaitwa dunia ni matendo mema. Ndio yale maadili aliyokuja kufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakaona kwamba haya matendo mema ndiyo jahazi ambalo linaweza likatuvusha salama katika dunia. Mabwana, kwa kuharibika maadili, machafuko mengi katika ulimwengu yanatokea. Moja katika hayo, leo hii tunavyozungumza, hatuaminiani hata sisi kwa sisi. Inawezekana hapa tumekaa japo kote ni muridi, lakini unamwangalia nani unayemjua, na ukiona huyu muelewelewe unahisi kwamba atakushika bega, na unadhani vile vile kwamba akikushika bega mali zitapotea. Sasa hivi kuna tabia za kuibiana mali kidesign kwa sababu ya maadili kuwa yamepotea. Mali zinaibiwa kidesign. Sasa mpaka hatuaminiani katika mazingira hayo kwa sababu ya maadili kuwa yanakwenda kupotea. Na inawezekana kama tunakaguana hapa hivi sasa, watu washafunga pini hapo, sallu ala Muhammad. Ndio wameambiwa zile pini zile za mabambino zile ndio dawa, kwamba ili kisije kikabakia kipele au badala yake ukarudishiwa cha mtoto mdogo, basi wepiga pini zile za kufungia bambino ndio dawa. Tunashindwa kuaminiana, maadili yamekuja kupotea kwa sababu watu wameitazama dunia, wameisahau akhera. Tariqa kazi yake ni kumfinyanga mwanadamu aweze kuona thamani ya akhera yake na aone kwamba hiyo dunia sio mahala pa kuishi milele. Hata kama utamuibia mtu mali yake ili wewe ukapate mali zaidi, basi hapo utaziacha, utaondoka, na badala yake watakuja kuhodhi watu wengine kwa mazingira mengine, na wewe ukapata balaa huko uendako.
Sana tena kubwa.
Kwa hiyo inshallah yangu mimi yalikuwa ni hayo, kwamba tushikamane na tariqa, kwa sababu tarika inakwenda kumfinyanga mtu kimaadili, na ndiyo ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupate kujua thamani ya akhera na tujue pia madhara ya dunia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.